Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naitwa Daniel Joseph, nakaa Coco Beach hapa. Mimi nyumbani ni Moshi. Nilikuja tu nikiwa nakuja kutafuta maisha. Ajali 2014 sehemu moja inaitwa Kia,
Ndio. Ndio.
nilikuwa juu ya umeme ikanichapa usoni. Kwa hiyo baadaye nilienda nikatibiwa pale KCMC.
Okay, stop.
Yaani ni kwamba nilikuwa na rafiki yangu tulienda naye kumsaidia shambani kuvuna mahindi na majani yake.
Ndio.
Sasa ikajaa ile gari mpaka juu.
Ndio.
Baada ya kujaa, sisi tukawa tumekaa kwa juu, ndipo nikasinzia. Sasa rafiki yangu alipoona ile waya ya umeme akaniambia, "Bwana Daniel, inama waya hii hapo." Nikajikuta ule waya umeshafika usoni ukanipiga. Nilizimia kwanza pale kwa sababu ukiangalia iko hapa nilivunjika hadi ile fuvu ile.
Okay. Ah, sio pole sana.
Kwa hiyo nilikuwa na tobo hapo. Baadaye nilivyozimia nilienda kukaa ICU kama miezi 3 nikiwa nimezimia.
Pole sana.
Ama aliumia sana, kama babangu aliumia sana,
Ndio.
yaani mpaka leo hii naamini kwamba anaumia sana, ila hana cha kufanya. Hospitali kwa jumla nimekaa miezi 9, ambao ICU nilikaa miezi 3, wodini nikakaa miezi 6.
Na okay.
Ndio.
Na
Kwamba kwanza nikiwa hospitalini nikiambiwa kwamba Bwana Daniel ikifika Jumatatu inabidi uruhusiwe uende nyumbani.
ndio.
Nikaamua kuangalia kwamba je, sasa hivi naenda tena kwenye jamii ambayo itaniangalia kivingine, sasa nitafanyaje?
Ndio.
Ndipo nikachagua jinsi ya kwenda kuishi. Nikaenda nikajiangalia kwenye kioo nikaona huyu ndo Daniel, inabidi nijikubali na hii hali iliyonitokea. Kwa hiyo nilipofika mtaani, japokuwa mwanzoni ilikuwa ni ngumu watu kukukimbia, kukuogopa nini, umeona.
Ndio. Ndio.
Nikaamua kuanzisha urafiki na watoto wadogo.
Ndio.
Baadaye nashukuru Mungu mpaka wakanizoea.
Kwa hiyo ina
Unajua ile ukiona tatizo kuna mtu hata kutengi, lakini unakuwa kama unajishtukia.
ndio. Anajishtukia.
Ehe, unaona kwamba hata mtu akifanya kitu fulani, kwa sababu niko hivi ndio nafanya hivi, umeshaona.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo vitu havikoteki, ila vipo kila siku. Baada ya kukaa nyumbani, maana nilikuwa bado sijapona vizuri vidonda.
Ndio.
Kwa kuna wakati nilikuwa najiosha hata hivi vidonda na vinega, sijui vinega unajua. Saa nyingine nachemsha maji na chumvi ile naosha vidonda, mambo yanakaa sawa. Lakini ikafikia hatua
Ndio.
nikapata nafuu. Nilipopata nafuu nikaamua sasa kuzunguka kuanza kujitafutia maisha.
Ndio.
Nilianza pale pale Moshi, nikaona bwana sioni chochote ninachokipata, nikaenda mikoa mingine kama Mwanza, nikaja Shinyanga, nikatoka Shinyanga nikaja nikaenda Iringa, Songea.
Ndio. Ndio. Eh.
Kwa hiyo nikawa nimezunguka mikoa, yani kuna mikoa mingi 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 tu nimezunguka pia. Yaani kwamba unajua kwamba kila mtu anapozunguka unasema kwamba naenda sehemu fulani ili nikafanye mishe kazi fulani, umeona, ili kesho upate hela fulani.
Ndio.
Ila sasa unafika pale unakuta kuna utofauti, ile kazi ambayo unataka kuifanya pale haiwezekani kufanyika, umeona.
Ndio. Inawezekana.
Kwa hiyo inabidi tena utoke, unasikia labda sehemu fulani bwana, ile kazi hiyo unaweza ukaifanya. Kwa hiyo unazunguka unazunguka, mwisho wa siku nikajikuta niko Dar es Salaam. Yeah, nilisema ni kwamba moyoni kwamba Dar es Salaam ndio utakuwa mkoa wangu wa mwisho kutafuta maisha. Kwanza changamoto ipo. Kuna mtu unaweza ukaenda hata ile unasema kwamba sina hela ngoja nikabebe hata zege.
Ndio.
Ila unafika pale akikuangalia jinsi ulivyo, anaona huyu jamaa anaweza hata kabeba kafia hapo hapo hiyo zege.
Ndio.
Unaona kumbe na uwezo wa kubeba hiyo zege hata kuliko hata yeye. Umeshaona?
I see.
Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo. Saa nyingine unaenda mahali unaonekana kama huyu jamaa aliiba nini akachoma moto. Unaona?
See.
Kwa changamoto kama hizo sana, mimi hamna changamoto ambayo inaniumiza sana.
Ndio.
Kama ukutana na mtu anakuambia huyu atakuwa alimwagia tindikali au huyu aliibaga huyu akachoma moto. Sasa ni ile kitu inaniumiza sana, maana najirudisha nyuma kwamba niliunguaje, alafu na wewe unani.
By the way,
Mimi mamangu alishafarikigi.
I see, pole sana.
Na pia baba yupo, lakini yani kwamba ni mtu ambaye yani hata kwamba nikiongea naye kwenye simu hivi siwezi kuongea naye dakika 2 kwa sababu analia. Kwa hiyo sasa naye akiwa analia mimi ananirudisha Nyuma, na kati mimi nishaona kwamba hili jambo limeshatokea, haliwezi kukwepeka tena. Dar es Salaam sasa hivi nilikuwa Coco Beach tu hapa, nakuwa tu yani kama dalali, labda boya kukodisha 1000, unamwambia mtu 1000, bosi unampa 500, nguo labda 1000, bosi unampa 500. Kwa hiyo unapata viriziki kidogo, lakini sio vile vya kujikomoa kimaisha. Alafu pia na mimi pia na ndoto zangu nahitaji kufanya kimaisha, kwa sababu mpaka nikapata ajali nilikuwa na ndoto zangu kwamba nilisema kwamba nikifikisha miaka fulani niwe mtu fulani, ila ndoto zote zilifariki. Lakini sikukata tamaa, nikaona kwamba bado na nafasi tena ya kufanya maisha mengine. Changamoto kwanza, wakuta hata mtu tu ile kumkodishia boya ile anaweza kawa anakukimbia, akikuona kukimbia, unaona. Kwani yule ambaye unamkodisha ni yule mtu amekuelewa, yani kwamba ameona kabisa huyu ana matatizo yake, acha tu nimkodishe, nikodie hapo kwake. Lakini changamoto bado zipo. Mimi nilisha form 2. Nilikuwa bado sijapata matatizo, maana matatizo niliyapata 2014. Kwa mimi kwa sasa hivi swala la shule halipo tena, kwa sababu kuna kipindi niliamua kujishughulisha kwenye masuala ya kujifunza ufundi wa masofa. Kwa hiyo ni kwamba hapa hivi ninachokiangalia ni kwamba nitafanya kitu gani ambacho kitaniingizia mimi kipato kila siku, kwa sababu bado na malengo mengine. Mimi kwamba niliungua tu, lakini bado na malengo mengine kama kijana mwingine. Tofauti na masofa, biashara zingine naweza nikafanya biashara za nguo, naweza nikafanya biashara ya duka kuuza vitu vya nafaka nini, vyote na uzoefu navyo na hivyo vitu yeah. Kwa mimi nachoomba Watanzania wenzangu nilikuwa naomba kwanza, cha kwanza ni kunionyesha upendo na kunijali. Cha pili, mimi sijakata tamaa ya maisha. Ukinishika mkono na mimi pia nashikika, kwa sababu na malengo makubwa mwenyewe. Natamani siku ifike niweze kusaidia hata watu wengine. So yani kuna watu na mimi pia wana matatizo kama mimi, naona ila wajui watajisaidiaje, ila kupitia mimi na mimi pia nitakuwa kama mfano. Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu wanisaidie niweze kupata mtaji, au kama inawezekana hata mtu labda ana duka la vitambaa anashindwa kutoa labda hela vitambaa vile vya sofa, bwana mdogo wangu shika hivi vitambaa vya sofa, mdogo wangu shika magodoro, mdogo wangu shika hizi mbao, mdogo wangu fremu hii hapa hivi. Kwa mawasiliano zaidi, ukinitaka kunitafuta, ukitaka kunisaidia, namba yangu ni 0686 16 26 14. Narudia tena 06 10 0686 16 26 14. Kwa mtu yoyote atakayeweza kunisaidia au kunipigia simu kunishauri, nitashukuru sana, kwa sababu sio lazima unitumie hela. Unaweza ukawa una hela, lakini unaweza ukanishauri na ukanipa moyo nikazidi kuendelea. Ndio.